Wanasema mtu yoyote akifanya kitu kizuri ni vizuri kumpongeza. Unampongeza kwa kile kizuri ambacho amekifanya, na mtu ambapo hajafanya vizuri ni vizuri kumkosoa ili aweze kujirekebisha. Mbunge wa Iramba Magharibi Mwigulu Nchemba ameweza kumpongeza Freeman Mbowe kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ya Freeman Mbowe na kuambatanisha na maneno yaliyosomeka hivi: Hongereni Chadema, hatimaye imefanya uchaguzi baada ya kuelekezwa na mamlaka inayosimamia vyama vya siasa. Wananchi tujifunze nini kwenu? Bila mamlaka nyingine kuwapigia kelele ninyi, chama chenu hakina utaratibu wa uchaguzi na mkishika nchi hakuna uchaguzi. Mwigulu akaendelea kusema hivi: Mbowe amechaguliwa tena, ni uamuzi wenu. Tafsiri yenu ninyi, mkishika nchi akiwepo mmoja na nguvu ataendelea kwa nguvu. Hakuna ishara za mtu kutoka Ikulu. Yaani kama mtu anaweza kukataa kutoka madarakani kwenye nafasi ambayo hana jeshi na vingine mnavyovijua vyenye utukufu, je, akiwa navyo katiba ya nchi itakuwa kitu gani? Ni vizuri kuyaishi yanayosema, tuwaambie wengine kwa vitendo. Hivyo ndivyo mbunge wa Iramba Magharibi Mwigulu Nchemba alivyoweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kama ambavyo inafahamika, maoni tofauti hayakosekani katika kila jambo. Watu mbalimbali wanatoa maoni yao kuhusiana na kitu chochote ambacho wewe umekiweka bayana. Miongoni mwa komenti ambazo Mwigulu Nchemba amezipata ni mojawapo na hii hapa: acha vijembe wewe mzee, kaa kwa kutulia. Mwingine akasema watawala wa kisultani hawa. G Masenga amesema asante dokta kwa maneno yaliyo mema. Hamna jipya, mnadanganya sana watu, sioni mwelekeo wenu. Naye Patrick akasema komenti yako inadhihirisha kuwa hukustahili kuwa waziri. So what happened to you was not a mistake. Simioni Shango akasema hivi, subiri Kitila Mkumbo kuonesha mwakani, tumechoka kukaa na mbunge asiyekuwa na maendeleo. Silva amesema kwani katiba chama chao inasemaje kuhusu ukomo wa mwenyekiti? Usichanganye katiba ya nchi na chama. Antoni amesema mwenyekiti wa CCM huwa anagombea au anateuliwa kama mswati anavyochagua mke. Hizo ni baadhi ya komenti ambazo Mwigulu Nchemba ambaye ni mbunge wa Iramba Magharibi amezipata baada ya posti yake ambayo ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hizi ni update kutokea Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba.